Na mtazamaji, tuzame moja kwa moja ndani ya makala yetu maalum ya neno la wiki, na wiki hii tulikuwa tunaangazia neno mfimbi. Lakini kabla tujapata maana ya neno hilo, hebu tupate baadhi ya maoni ya Wakenya kuhusiana na ufahamu wao wa neno hilo la mfimbi.
Mfimbi sina uhakika kabisa, lakini kulingana na mimi, mfimbi nafikiri ni mtu amefiwa. Amefiwa.
Najaribu tu lakini sijui sana, ni guesswork. So mimi kwa kivyangu, kutokana na lugha ambayo inatoka kinyumbani kwa Kiluhya, mivimbi ni ule mtu amefura. Na ukifura, yani amefura, yani alikuwa labda kitu imeoza sasa kimefura.
Mfimbi. Mfimbi sijui mfimbi.
Mfimbi kidogo unajua si vitu tulifunzwa shule. Lakini kuna venye inaenda kukaa kama firimbi hivi, sijui kama ni yenyewe. Ama fumbo.
Hata ikuji. Ndio.
Hiyo ni noma.
Lakini ukirudi kamili sasa, saa ingine kuna neno lingine naongezea kununa. Kununa, yani kununa. Ambapo kama mtu umekasirika, sasa hutaki kuongea.
Vijana walipokuwa wanaona mpira walipiga firimbi ikatoka na mfimbi.
Watoto wa jirani ni wafimbi.
Na mtazamaji, hayo ni baadhi ya maoni ya watu ama wakielezea ufahamu wao wa neno mfimbi. Lakini haswa mfimbi ni nini? Mfimbi mtazamaji ni neno la Kiswahili ambapo huashiria alama aghalabu ya uvimbe ambayo hubakia au husalia mwilini baada ya mtu kuadhibiwa kwa fimbo au bakora. Unapomwadhibu mtoto wako au mtoto wako hapo anapoadhibiwa shuleni, alafu anasalia na alama pale mkononi mwake ama mahali popote pale kwa mwili wake, akija kuonyesha alama hiyo hufahamika kama mfimbi. Kwa mfano, katika sentensi ambayo inaonyeshwa kwenye runinga yako ni kuwa Caleb alikuwa na mfimbi kwenye muundi baada ya mwalimu kumchapa.